Bwana, kutokana na kitendo cha ung'oaji wa viti kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka huko nchini Tunisia, bwana, tumeona kile ambacho kimetolewa na Wizara ya Michezo chini ya Waziri Palamagamba Kabudi. Bwana, tumeona maelekezo ambayo yametolewa kuhusiana na kitendo hicho, na wizara wameandika barua kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Walichokiandika wanasema, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na Club Sportif Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Desemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakiri Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi hiyo zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, amesema Profesa Palamagamba Kabudi. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mara baada ya kile ambacho kilitokea hiyo jana, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1, goli la dakika za jioni kabisa la Kibu Dennis Prosper ambalo liliwafanya Wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi na kuchukua pointi 3 muhimu. Lakini pia ukiachana na taarifa hiyo, tumeona pia taarifa ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba wameitoa kuhusiana na kilichotokea jana. Wao pia wamekiri kupokea barua kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa yale maelekezo ambayo yametolewa, na inakadiriwa kwamba viti zaidi ya 256 vimeng'olewa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo pia ni hosti wa AFCON lakini pia CHAN. Kwa hiyo uharibifu ambao umetokea unaweza ukasababisha mambo fulani fulani ambayo pengine yanaweza yakaikwamisha Tanzania kwenye masuala hayo ya kimichezo. Kwa hiyo hatua ambayo imechukuliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pengine huenda tukaanza kushuhudia utekelezaji ukifanyika, kwa maana kwa wale pia waliohusika kung'oa viti, lakini pia timu husika pamoja na shirikisho TFF, tutaona kile ambacho watakifanya mara baada ya kupokea maelekezo haya kutoka kwenye Wizara ya Michezo. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa inazungumzwa juu ya kile ambacho kilitokea hiyo jana kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaweza pia kushusha komenti yako kupitia kwenye comment section hapo chini ukatuandikia kuhusiana na hicho ambacho kilitokea hiyo jana, kwa sababu ukitazama video mbalimbali ambazo zinaonyesha uvunjifu wa viti, unaonyesha mashabiki mbalimbali wakiwemo pia mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa CS Sfaxien, lakini pia tuliona pia hata wachezaji mara baada ya mchezo kumalizika nao pia walianza kurushiana, yani kiti kinarushwa kutoka juu nao pia wanarudisha juu. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu moja kubwa sana, na pengine huenda pia tukaona maelekezo ama maagizo ya CAF kuhusiana na hicho kitendo ambacho kimetokea hiyo jana, aidha kwa Simba Sports Club lakini pia kwa CS Sfaxien. Kwa hiyo yote kwa yote tutapata kufahamu ni nini kitaamuliwa juu ya tukio hilo ambalo limetokea kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya Wekundu wa Msimbazi kushinda mchezo wa jana kwenye kundi A, sasa Simba wanakwea mpaka nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 6, juu akiwepo CS Constantine ambaye naye pia ana alama 6, wakati nafasi ya tatu kuna Bravos de Maquinho ambao wao pia wana alama 6, wakati CS Sfaxien waharibifu hawa wao wakiwa nafasi ya 4 kwenye kundi hilo. Kwa hiyo ni Moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuzungumzwa mitandaoni, moja kati ya taarifa ambayo kila mmoja amekuwa akitoa comment, wachambuzi wanaelezea kwa namna ambavyo pia wamelipokea tukio hilo, lakini pia tumeona viongozi mbalimbali wakizungumzia tukio hilo, wengi wakilani tukio hilo kwamba si tukio la kiungwana na si tukio la kimichezo kwa kufanya uharibifu ambao umefanywa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukashusha pia comment yako hapo chini kuhusiana na kitendo ambacho kimetokea, lakini pia tamko kutoka kwa Wizara ya Michezo, lakini pia kwa kile ambacho Simba wamekizungumza. Nikupitishe tu kwa kile ambacho Simba wao pia walikiandika kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram juu ya kitendo hicho ambacho kilitokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao wanasema tarehe 15 Desemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi yani stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tunaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwenye maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika, yani Africa Football League mwaka 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara kwa matukio yasiyo ya kimchezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa, kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio walilofanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.